Amjambo, amjambo tena peuple congolais, amjambo wa patriote wote, amjambo ndugu zangu wa wazalendo ambao mnapatikana DRC Congo, kando kando ya DRC, wenye wako mu diaspora wote tunawasalimu pia katika jina la Yesu Kristo, na pia tunawatakia mchana mwema tena. Ni mimi Lieutenant Colonel Majimoto Patriote David ambaye ninaye tena tangaza hii habari kidogo na salamu zangu kwangu kwenu. Ninavyosema ni kwamba vyote vyetuko tunasikia kuma réseaux sociaux binaweza kuwa bikwamo réalité wala bikwamo mensonge, haijalishi ukweli wala uongo. Kongo tunajua imevamiwa na wahuni hizi nguruwe M23 na walie wake wote panye bako banabasindikiza mu mikakata ya kuua watu, kudéstabiliser ma institution de l'État, kutaka wajiaccaparer na budongo yetu ya mababu zetu, na sisi sote gisi mumeviona kumitandao na gisi mumeviona kwa macho yenu, gisi mumevisikia venye bako mu pays étranger. Ni kweli vyenye bako banafanya muku munaviona, lakini sisi kama masujaa ambao tuna humanisme na patriotisme na nationaliste ya Congo hatuwezi kuitika muhuni achezee udongo wa mababu zetu, na hiyo kutoitika, tumekubali kusheta damu zetu na kusema kama mpaka damu ya mwisho itoke, njo tuache kugombania nchi yetu Kongo ama ardhi yetu Kongo. Wale ambao wanaotufuata kwa mbali, wale ambao wako karibu yetu, wale ambao wanaotunga mkono na wale ambao walitukosea basi Mungu azidi kuwakumbuka. Lakini kenye nilitafuta kusema, hizi maréalités zote za diplomatie zinaweza kuwa za mzuri kama zinaweza fanyika, lakini tusisabu kama mwenye Rwanda aliingia kwa risasi na atatoka kwa risasi. Msiwaze madiplomatie zenye banasigner huko ni za madistraction za kusema kama oh, tunataka kuwapatia uhuru wenu muende. Mkumbuke kwanza pale mbele balisigner manani za kwanza ma accord de paix za kwanza Qatar, na zile ma accord wakasema oh, dans 24 heures, oh, dans 72 heures M23 toke. Nikabaambia mimi Majimoto ndio nilikuwa nabaambia lieutenant colonel, mukuwe vigilant, hawa watu hawataondoka. Na wakati nilimwambia hawataondoka, na ile ile wakati nikamwambia mutu renforcer na mamunitions, armement na mabunduki za kukaza, tukingane nao kumipaka kila kwenye mzalendo halisi iko, haiko ule mzalendo wa kujinyambia mwenye iko na kula rushwa ya ufranga wa ovyo anauzisha udongo ya baba zake. Nikamwambia mututumie mamunitions shi tuko tunaopérer ku territoire ya Kabare, mututulia avio fasi fulani tu, nikaba préciser ile fasi tukinge mwa huu adui, akiavancer depa tumupige, akirudia kwabo akamate njia mkakata yake, njia yenye tunamfungulia tu ni Ruzizi, avuke aende na watu yake benye alikuwa anatumika nabo. Akiatake tena mtu tutamchinjilia mbali. Mukanipinga, mukazarau sauti kengele niliyotia, mukaizarau. Après 3 4 jours M23 karenforcer Bukavu, alileta batu maelfu na maelfu, alileta mabateaux tatu hapa Bukavu, alidéployer magari kama 19 za manani za macamions za ba militaire venye anatosha Rumangabo na wengine banatokea Rwanda, wengine banatokea mu mapays étranger, ba mercenaires ba mingi. Vile vyote nilivikaptira kwa magroupe zenye nilibisukuma amo vyenye anafanya, mukakuwa munafanya uzihaka. Na hii leo walishaanza tuattaquer jana siku ya tano, siku ya excuse, ilikuwa siku ya tatu, siku ya pili na siku ya tatu waliwahi kutuattaquer, wanatafuta njia wapasue, waende Kalonge, waende sijui wapi, waende huku Ngweshe.
Tulipambana nao hadi mwisho. Kwetu Kabare walisukuma plus de 3000 militaires, tuligongana nao sana. Muulize historia vilikuwa namna gani. Hao watu hawataki amani, na pasipo kumwanga damu hatutapata ukombozi. Ninasema hivi kwa ndugu zangu wanaonisikiliza, hii audio ambayo imetokea kama wamesigner, wamewafaire signer Qatar, wamewafaire bloquer kule, wamewakamata mapasseport mpaka wasigner na wamewalazimisha wasitoke kule. Kongo inapata amani, tuanze cheza, musicheze muvide. Nasema Président de la République Démocratique du Congo, kuwa makini, diplomasia haitaokoa nchi mwenyewe, il faut sécurité nayo ifanye nini kazi. M23 ngali kwetu na nafanya vitu vya ajabu sana. Nyi kule Kinshasa munaikala tu amujue mateso yenye tukwamo, mateso yenye tukwamo, tuko tunapitia vigumu sana. Aba batu batatuattaquer tena na hivi bako munjia na banajiconstituer sasa, banasikia mulibloquer bale batu yabo, batafuta bapasue njia na bauwe batu. Tulibatumia maimage za fille mwa mwenye balifungiako grenade mgongo yote wanafunga banatia munani musoko ya Kadutu, baripue soko ya Kadutu, njo munaingia watu wengi, batu bakufe mule. Donc batu ache balisha tumaliza hapa Kongo, njo itakuwa raha yabo wala raha yenu nyi ba viongozi. Tunasema hii sauti tena bafikie, musikuwe distrait. C'est vrai zile maaccords ni za mzuri kama bataziheshimia, lakini mi najua mwenye Rwanda haizi toka bila risasi. Munisukumie tena munitions kule. Sisi wazalendo tunao opérer ku territoire ya Kabare, mutusukumie mamunitions abale batipe abatatoka na vile bako batatoka sa mukisirani kwa kuchinja batu. Ndio maana pasipo kumwaga damu hakuna ukombozi. Tutajiokoa kwa mukuki, tutajiokoa kwa risasi, tutajiokoa kwa kila kitu chochote kenye kitahitajika. Kama nilijua tutalishika. Mututumie mamunitions, muache kuzibania kula, hakuna bebiko binazifanya. Ya mwisho, M23 muko munaona iko na déployer basoda yake kunani kumafrosa zote. Sasa ninyi muko munatosha basoda banatoka Kinshasa, bengine banatoka Kalemie, sasa banakuya Uvira. Uvira iko gardée na ba militaire ba bazalendo alisi pale, kuko plus de 9000 militaires kita nani Fizi mpaka pale Katokota, Lubarika yote, Luvungi yote inayala ba militaire wenye banakinga Uvira. Bale wengine basoda wenye muko munaantanse kule na vita haiyakuwa me bako banachunga adui asiingie. Juu ya nini hamuwezi déployer bale basoda batuletee zile mamunitions huku Kabare, batruwe Nyangezi, bakuye Kaziba, bafunge mpaka kule kwa Simba wa Nkutu, bavuke mpaka hapa nani Kabare Chirunga, batukutane tukamate zile mamunitions shinjo watuokope kukufa, tupige bale basenzi. Tubapige mpaka mwisho, tubavule makaleso, hata tubatupe mubahari. Juu ya nini muko mnawakiana zile mamunitions? Bale wasoda batapangizia usiku, mufanye hange ya yenye nilitafuta kusema kuboucler hii audio yangu yenye niko nasema. Meme si mutaisikia kwa kirefu, meme ataisikia atasema, atajua vyenye mimi nasema. Munaona, ndabapatia mfano mmoja. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alibatumana aseme mwende mumita. Bakatoka wakaenda mumita. Sasa wanafika kule wakakutana mtu mwenye anagonjwa mapepo. Bakaombea ile mapepo, bakaikemea kwa jina la Yesu, mapepo ikawasikia, ikaokopa, ikakimbia. Sasa mapepo inakimbia, wanafunzi ba Yesu wakarudia, bakaanza jisifu na kujitapa mbele ya Yesu, aseme unajua Bwana wetu, aseme mzee, leo tulipiga mapepo na mapepo zilituitika, zilitukimbia, tulizikemea kwa jina lako, hatukukuwa na wewe, lakini tulishangala leo tulizineutralize. Yesu akawaangalia, akacheka, akasema kweli mnajisifu sababu mapepo zimeondoka, zimewatii, zimeondoka kwa jina langu. Furahini sababu majina zenu zimeandikiwa mbinguni, haikwaze juu ya mapepo zimewatii. Ile hamutaishikia. Ni kusema nini? Makartasi zenye M23 na signer Qatar na Washington kule kwa Donald Trump hazitaleta amani katika Kongo.
Nyi mutafurahi wakati mutasikia M23 wa mwisho tulisha mufagilia, haiko tena hapa, haiko na uwa watu tena Bukavu. Il y a plus de 13 000 jeunes benye bako enterrés mukansa yo. Il y a plus de gens qui les corps sans vie zenye ziko ramassés Bukavu na Katana na ingine fasi benye ba M23 bako naingilia Bakaniola, mulisikia baliuchinja mo 70 personnes. Musifurahi juu baliandika madocuments. Mi napiga kengele kusema bazalendo mujitie fasi moja, musitike pénétration aba basenzi aba bakafiri banatatu ingilia tena hivi bana bacontraindre wazile masignatures. Musifurahi juu ya mabibarua oh, na njo binaishia pale, tutamupiga njo atakimbia, pingeni adui naye atawakimbia. Donc musifurahi ase juu walisinya makartasi, mufurahi sa mutasikia kama wa mwisho tulisha muneutraliser, na shi tunaanza tembea mzuri, tunaanza tereka vitu yetu mzuri, mabanki zote zinafungula, ba masomo wanaanza enda bila boga, na shie walimu tunaanza fanya kitu fulani, basoda wanaanza pokea mzuri, bale ba politiciens bote wenye balituséduire kena banani, muanze mubatia kwa machongo, wale bote tuko na maliste zabo, tunajuana bien. Ndio maana musianze furaha oh, bitu vikaenda vikarudia. Ndo vile wazalendo wenzangu, ndo vile waku viongozi, ndo vile batu benye bako na macho kiini macho ine benye bako banatusikia na benye bako naona hatari yenye iko mbele yetu juu ya basenzi. Musiwaze bameenda, bako pale pale, hata musinye makartasi wanaweza piga hata na miaka hapa wala miezi hapa wala juma hapa. Kama musipotusaidia na mamunitions tubachinjilie mbali, habatatoka. Usikilivu mwema na Mungu awabariki. Ni Lieutenant Colonel le Patriote Majimoto David. Mungu awabariki.